Babu Mkama, umekuwa ukitufuatilia sana kijijini kwetu, na siku zote umekuwa ukitufuatilia mambo yetu. Wewe ni kama nani?
Watoto wanakufa, vijana mnachukua msukule kwa ajili ya kuwatumikisha kazi zenu. Hilo mimi sitokubaliana nalo na nitapambana na nyinyi mpaka dakika mwisho, nihakikishe nimewatokomeza wote ndani ya kijiji hiki.
Unajifanya kujua.
Kama babu. Kama.
Babu.
Mjukuu wangu, mjukuu wangu, nimeishi na wewe tangia ukiwa mdogo na sasa umekuwa.
Ndiyo babu, kwani leo hujatumia zile nzinga nkobe zinazotoka kwenye misitu ya maajabu?
Hapana mjukuu wangu, hata nikinywa hazifiki tumboni. Hivyo basi mjukuu wangu, nakukabidhi mkoba wangu.
Babu, usiseme hivyo, utapona tu.
Mjukuu wangu, haya basi, nisogezee hicho kibuyu changu pamoja na hicho hili zangu kubwa la kioo.
Hichi hapa babu.
Ika
Hichi hapa.
ni wangu maridadi, Jini Simba. Hilo ndo dume, popote pale haliwezi kutishwa na mtu. Sawa.
Babu! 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 Babu, amka babu! Babu! Babu, amka babu! Babu! Majirani! Nampeleka wapi babu yangu?
Hapa.
Iko wapi?
Sasa yeye apotewe kanani? Kawa nani yeye? Na mimi nakwambia babu yake huyu alikuwa mchawi, kijiji kizima kinatambua. Kuna mtu asielewa kwamba babu yake huyu alikuwa mchawi?
Sasa nitaanzia wapi? Isitoshe sina hata ndugu hapa kijijini kwetu. Nitaweza kutoa matibabu bila kuniongoza kweli?
Mjukuu wangu, usiwe na wasiwasi, mimi nipo pamoja na wewe.
Nimeamua kukuhifadhi hapa kwa nia njema. Siku 40 zikiisha, nitakuijia Kibuyu tukaanze kazi pamoja. Naogopa nikikuacha kilingeni, wachawi watanizidi kete, watakuchukua. Naomba univumilie Kibuyu.
Unajua mdogo wangu, ndugu yako mvivu sana. Na leo tukitoka huku, hakikisha unampa kazi ya kuchunga mbuzi. Umesikia?
Sawa kaka, lakini unakumbuka mwisho wa mipaka hili shamba? Yeye analima anapitiliza, atatusababishia matatizo.
Walimwengu msishangae, kipofu leo naoa.
Kaka! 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 Pembelo auja, pembelo auja, pembelo mwani ng'ang'onya pembelo. Puliza. Puliza tena. Umemwona huyu?
Ndio, nimemuona.
Huyu ndo jini Simba. Huyu ndo anakaa na mali zote. Sawa? Safari yako imekubalika na mizimu ya Nyanyasabi. Naona kazi inaenda vizuri. Kumbuka kurudi sadaka yako itakapomalizika. Na nitakupatia mali nitakapoenda kumchukua jini Simba.
Kibuyu. Kibuyu. Babu, naomba unisamehe. Sio mimi, ni uoga tu. Mizima mababu na mabibi, naomba mnihurumie. Sijategemea kufanya hivi mimi. Mizima, naomba mnihurumie. Wewe ni nani? Na nikusaidie nini?
Sijui ninapokwenda.
Bwana mwanangu leo kijiwe kigumu leo.
Unajua tatu hiyo mwanangu? Tatu lazima iwe ngumu.
Da, ila hii Jumatatu leo mwanangu kimeo. Unadhani mwanangu?
Kimeo kimeo. Unaona mwanangu?
Da, hii ni noma.
Sema hii inabidi tukomae, unajua maisha.
Ah.
Inabidi tukomae kiubishi hivyo.
Maisha utata sana, ukipata kichwa unakigonga kweli kweli sasa. Mida yenyewe mibovu.
Unajua. Sema nini mzazi? Hii mitindo ya kizamani naona sasa hivi najirudia.
Au sio?
Ah.
Ah, hivi leo mitindo inajirudia sana.
Maana kijogoo alikuwa anyoga zama za kale sana.
Misemo inaongeleka ila mambo yajirudia, sawa? Kwa hiyo swala la kunyoa ni kama swala la kawaida, ni vitu vile vile yani. Na hii ndio mikato ya kisasa ya vijana yani.
Alama toka chicha ile mbaya. Nadhani tena kaenda kwa bibi atazidi kukupenda zaidi.
Ila serious. Mwanangu leo jamaa kapendeza sana hiyo.
Sikilizeni, hebu nisikizeni. Unajua nini? Hizi dharau ujue. Na maana siku zote wasipendezi au?
Zarabu wapi baba?
Ah, mimi nauliza siku zote wasipendezi au?
Ai, leo umezidi.
Ah, serious. Sema leo umezidisha.
Leo umezidi.
Sikilizeni, tuheshimiane bwana, hizo dharau bwana.
Basi brother, Basi, basi
Mimi siku zote niko smart bwana. Hata Sasha mwenyewe anajua mpenzi wangu bwana.
Basi kaka.
kamkubwa, basi, basi.
Acheni dharau bwana.
Basi brother.
Allah. Bwana, ina maana siku zote wasipendezi.
Leo nimekutoa kitu adimu, lazima nijisifie mwenyewe.
Bwana huyu ni shemeji au? Eh?
Kana binti kama mshikaji wangu bwana, habari sio.
Sio?
Hapa kwa kufuata wewe mkeo ni?
Ah, wewe acha hizo.
Sasa mbona unachomoka?
Ah, mimi wewe nimepozi hivi.
Unamkimbia wife?
Naona kama kumashi bwana.
Unamkimbia wife?
Ah, mseme labda nikwambie tu kitu kimoja. Mimi mwanangu hapa sielewi lolote. Huyu binti naye atamfuata mshikaji, sio siri.
Sasa mbona
Mimi siwezi kuwa na demu kama wewe. Mwanangu mwenyewe si unajua.
Mbona unanyanyuka sasa? Sikiza huyu jamaa wa Uswahilini sawa? Mademu zake wenyewe Uswahilini vile vile. Oh, amfuate mmeo nje bwana.
Pia wapi? Mwanangu mimi na vyombo vikae vijui mwanangu, wote ni sawa.
Aje angalie mshikaji naye wapi huyu?
Unajua nini?
Ah, mimi
Mademu zenu wanatoka katika ndoa, nani katika ngoma hao.
ah, wewe acha mambo hayo. Mimi sina mademu wa design hiyo wewe.
Ndio mademu wa kisasa wanasema wanakeketwa.
Mwanangu alivyo mfupi unaendana naye kishenzi yani.
Acha hizo mwanangu, basi unaposifia hivyo mshikaji ndo anazidi kufurahi.
Heshima za mwisho. Wapi demu wako asomoke naye?
Ah, hapo hapo wewe muulize vizuri huyo. Mimi
Wapi?
Ivara hii style ya kikwenu au?
Sasa hapo naona analipa.
demu mwenyewe
Kwa mkeo bwana ondoke naye bwana.
Mwanangu mimi niko nje bwana, huyu achana naye huyo.
Unazunguka matawi ya juu.
Anaenda.
Matabari sio.
Sikiliza mwanangu, sio sasa nimalizie hivi.
Nishamaliza kila kitu. Wewe ni game shift na chapa zangu kuchukua. Chukua zaga zaga kuja nje cha kufanya sasa hivi.
Mwanangu ugomvi hao.
Matabari sio za kushantimbua kwanza.
Oe, shemeji.
Shemeji kwa nani sasa?
Shemeji, umempata mzee huko huko nini?
Leo na wewe kimeo mshikaji wangu. Ndio type zenu hizo. Hapo fresh mwanangu.
Bwana, nitampeleka siku ndugu yangu nikamfanya biashara.
Fanya biashara mbele kwa mbele sio hapo.
Taratibu baba, ndo hasira ndugu yangu hapo.
Ah, fresh hamna, sina hasira mimi, sina hasira na mteja wangu. Sina hasira na mteja mimi. Hii kiroho safi. Fresh hapo.
Ah, mimi nakukubali ndugu yangu, ndio mikato yako hiyo bwana, nikwambia nini?
Mwanzo mwisho si unajua zangu.
Chukua hela bwana, mpe posho shemeji bwana, akakusongea hata kusongea ugali tule bwana.
Sababu ndo Msimbazi. Au unaona nikomoa sababu unajua ndo asubuhi ndo naanza kazi. Angalia ndogo bwana mshikaji wangu.
Sina bwana, sina. Nakitambulisho cha kazini tu sina ndugu yangu.
Oh, leti basi achukue chenchi mara moja.
Sema nini? Hii toa, itafutie makazi yake.
Naona unanikomoa dakika za mwisho nishavuruga hapa nilipo mimi kwanza.
Sasa nakuvuruga mwanangu kwa sababu shemeji kaja na unamvuruga nini?
Oh, usiongee sana, usubiri nakuja sasa hivi.
Haina noma baba.
Kwani kaka vipi?
Najaribu kuigiza sana vizuri, naweza.
Bwana mzee. Bwana vipi? Vipi? Mbona kijasho hivyo? Uko na hoteli? Ha?
Namna niko sawa tu.
Uko fresh? Sasa sikia mimi nimekosa. Na mimi ngoja msimu supply narudi hapo nini mpango mzima.
Hiyo baki yako kwa sasa zote sasa. Sio tunaenda kuchukua sana.
Wala sio hivyo sasa. Mchunga mbuzi. Hivi umekosa saluni zote za kunywa mpaka uje kunywa kwenye saluni? Kwanza kawaida yangu mwoga sinywagi watu kama nyie. Nikinywa mtu kama utaribia mashine yangu, sawa? Umeelewa? Sasa ni kitu kimoja. Naomba utoke kwenye saluni yangu kabla sijachukua uamuzi mbaya.
Taleta mundani sio kufilimbwa filimbwa. Na nina imani hujafunzwa na hii dunia, si ndio? Na inaonekana kizazi chako chote hakina hekima kama wewe.
Wewe binti, naomba utoke huko ndani. Sawa? Na kuomba utoke huko ndani. Hivi wewe.
Hamna kelele wanachukua.
Karibu, sijui nikusaidie nini?
Usaidie nini na unataka nini? Tafadhali kuwa mwazi.
Inaonekana unasaidia sana watu. Nami leo nataka unisaidie.
Naomba niambie, nikusaidie nini na unataka nini?
Inaonekana unasaidia sana watu, eh? Nami leo nataka unisaidie.
Hivi umetumwa? Nakuuliza umetumwa? Umetoka all the way kuja kuniharibia hapa, sio? Umetoka kule kote. Mwana kutoka kujiuza. Sinakuuliza. Sasa nasema hivi, naomba utoke. Unaelewa? Naomba utoke, please. Get out. Hivi unajua vizuri mimi wewe? Hey. Naomba utoke. Naomba unyanyuke hapa. Nitakukomesha wewe. Unajua vizuri mimi wewe? Hebu naomba utoke. Dada samani, kuna vyumba hapa?
Ukiniangalia mimi hivi, nafanana na mhudumu wa hiyo baa.
Samani dada, ni swali tu, kuna vyumba? Mimi ni mgeni hapa.
Sikia nikwambie, mimi hapa siko polisi. Kwa hiyo sihitaji maswali maswali ambayo hayana kichwa wala miguu.
Wewe mbona una nyodo? Mimi nakuuliza vizuri, unaweza kunitolea nyodo jamani? Mambo gani haya?
Semaje?
Ufanani unavyonijibu. Mimi nakuuliza kama kuna vyumba nifikie hapa, mimi mgeni.
Kwambie wewe mwanaume. Sio kila mwanamke unayemuona huku barabarani ni lazima umjue jue tu, yani kirahisi rahisi tu.
Na si kila mwanaume anayekuuliza anakutaka.
Yeah, ndio.
Muone vile. Hey.
Sikiliza, sio kila mwanamke unayemuona njiani lazima umfahamu tu, yani kirahisi rahisi tu.
Wewe angalia. Muone vile.
Mambo vipi? Shwari. Nasikia mkama? Yaani ukiendelea kufanya kazi humu ndani kama unavyofanya, utaishi kwa muda mrefu sana hapa ndani. Kwa hiyo tumeshindwa kuweza kupangilia mambo yetu ya humu ndani kama unavyoona.
Nitajitahidi kwa sababu maisha yangu yalikuwa si mazuri na nashukuru sana kwa kunipokea.
Unajua mkama, blaza yangu na mama ni watu wakorofi sana. Hasa brother ni mtu mkorofi sana. Yaani ukimvuruga ni mtu mkorofi sana.
Kumbe ndivyo alivyo hivyo.
Yeah. Yaani mkorofi sana.
Nakshi, unafanya
Nani mimi? Mimi ni msanii kutoka Kinyusa Sanaa Group.
Ndio nyinyi mnakuwa mnatoa filamu zenu kwenye TV na zinatangazwa kwenye redio?
Kwenye redio? Na sisi hatufanye kwenye redio. Sisi tunafanya kwenye TV filamu.
Okay.
Yeah.
Na wanaoandaa hizo filamu ni kina nani?
Kama mama swali.
Napenda kufahamu.
Nataka wewe msanii.
Hapana, napenda tu kufahamu.
Ete. Wanaandaa filamu kuna Musabanzi, kuna Aliakuti, kuna Sultan Tamba, kuna mshikaji mmoja namkubali sana, anakuja lesi mbaya, anaitwa Mr. Adams. Namkubali sana. Yeah.
Na mabinti na kina mama wanaofanya vizuri katika filamu ni
Mkama. Mbona maswali hivyo?
kawaida.
Da, mimi namkubali sana Wema Sepetu. Kubali sana Rose Ndauka.
Kama mimi.
Who are you?
Usiogope. Mimi ni rafiki mzuri tu. Tena ni chaguo lako.
Ulichokiona hapa kiishie hapa hapa. Umenielewa? Potea.
Nimechoka sana mwanangu. Mwanangu, sio siri, sio siri. Yaani shingo, yaani hata kugeuka nashindwa. Mpaka mikono na miguu, yaani vinaniuma sana. Nashindwa kuelewa ni tatizo gani liko ndani ya nyumba hii.
Pole sana mama.
Asante mwanangu.
Mama, mimi leo mama, hiyo ni siku ya tatu. Mama, miguu, shingo, kichwa kinaniuma sana ni mama.
Unaona?
Ila mama, mimi kuna kitu kama mama nikwambie. Ila mama, hata kaka hapaswi kujua hichi kitu ninachokuambia sasa hivi. Ni juu ya kuhusu dada humu ndani.
Nakwambia mwanangu, kwa jinsi ninavyokusikiliza na ninavyokupenda na kuahidi sitomwambia mtu yoyote, hata kaka sitomwambia, hata huyu binti.
Mama.
Ila kakako anataka kujua.
Mama. Kuna siku mimi nilimfuma huyu dada. Anafunga madirisha kwa kusonta tu, dirisha linafunga.
Sasa hiyo ni hatari. Ni shida sana mwanangu, na kakako anatakiwa kujua hili swala zima lote humu ndani kabisa yani.
Mama, kuna siku alinikanya na akaniambia nisiseme.
Kwanza kuna kitu kimoja nataka nikwambie mwanangu, kitu kizuri sana. Kakako kesho anakuja.
Ha?
Mtasaidizana kufanya uchunguzi juu ya huyu binti. Na kakako, si unajua alivyo mkorofi?
Mami, nakuahidi sitomficha kaka chochote kile kinachoendelea humu ndani. Yaani atakapofika tu asubuhi mimi namwambia kila kitu. Mama, nimeshachoka mambo ya ndani.
Sawa mwanangu, lakini kuwa makini sana mwanangu.
Okay mama.
Ni shida, shida sana. Tunakutana na wasichana mabarabarani, hatujui wana tabia gani, tunaleta humu ndani. Ishakuwa kero.
Sasa wewe. Hivi una akili timamu? Una akili timamu kichwani mwako? Eh? Nyie ndo mnasema madereva wabovu barabarani. Kiswahili nitakutia makofi mwanadamu wewe.
Hapana kaka, nisamee, ni mawazo tu.
Nikusamee kitu gani? Unapita ulikuwa unaenda wapi?
Mimi nilikuwa naelekea huku sokoni.
Hebu sikiliza dada. Hebu naomba uniweke wazi. Una tatizo gani wewe? Eh? Niambie ukweli, niko tayari kukusaidia. Una tatizo gani? Usijali, sawa? Mimi niko tayari kwa upande wangu kukusaidia kwa chochote ambacho nakusibu. Naomba uniambie ukweli. Sawa? Eh? Sawa, uko tayari? Eh, usijali.
Sawa.
Usijali. Naomba tuelekee basi kwenye gari.
Mimi nimekuwa kikonkobe. Hao Wachina vyo vyao badilisha matilio sasa hivi. Lakini vyo vyote ni vile vile. Haiwezekani. Mwanamke, mwanamke, wana baba kwenu.
Hivyo una wazimu?
Naweza kama lazimu ndio kwa hiyo bwana. Hebu angalia ulivyonigeuza mimi kikonkobe mwenzio. Hata wasalee mwenzako anajua mimi mwanae kwa mbaya sana. Kama mishahara yangu ilikuwa. Ndio kunikuta katika hali kama hii kweli.
Mbona upo sawa tu au umechanganyikiwa?
Naweza kama nimechanganyikiwa kama matendo yaliyonitokea mimi sijawa hivi. Hivi hata marafiki zangu hapo washanizoea siku zote. Leo wakiniona hivyo watanionaje?
Ndio unachukua wanawake usiowajua.
Lakini dada, hilo sio kosa lako. Hata vile vile ni kosa lako. Kwa nini usingekataa? Ukikataa mimi leo tungepiga sehemu kama hii. Ina maana mwenyewe umependa. Sio haki kunifanyia binadamu tukio baya kama hili. Usinge. Mimi naomba urudishie hali yangu ya mwanzo. Nakuomba dada, nakuomba.
Sasa ni hivi. Chagua moja kati ya mawili.
Sawa.
Nikuue au nifanye jamaa yako asiende hewani.
Kwa nini sio njia ya kukutana nao tena hadharani? Matokeo yake.
Kaka vipi?
Nikienda ofisini wenyewe wanasema tulia mbunge.
Yule brother kanipa zawadi zote, lakini nikaja nimewekea ndani kama surprise. Huyu ni brother. Na mimi kitu kina kivaa hiki. Ili leo aende akanikome kinyusa.
Ulidhani sisi unajua unafanya?
Kama mimi sijasema mama muongo, mkama mama muongo mkama.
Unadhani mimi nimejuaje?
Mama.
Be mwanangu.
Achana na fikra za muda mrefu, utaugua mamangu.
Hii ni wiki ya tatu sasa. Sijui mwanangu anaishi vipi, anakula nini na analala wapi. Nimetoa ripoti kituo cha polisi, sijapata uvumbuzi wa swala hili.
Mama, hata mimi nimejitahidi kufuatilia kwa director wao, lakini amesema kwamba ana muda mrefu hadi sasa hajaonekana. Na vile vile nimejitahidi kupita mtaani ambako inasemekana huwa anapendelea kwenda, lakini jitihada zangu zimekuwa hazina mafanikio kabisa. Isipokuwa na sababu za msingi, watu wakawa wananieleza habari zake ambazo sijazielewa mpaka hivi sasa, hawajui kinachoendelea juu ya Nakshi.
Labda nionane na wazee wa kanisa. Wanaweza wakanisaidia juu ya swala hili. Kwani huyu binti alikuwa na mahusiano sana na mwanangu Nakshi. Na mambo yake ajabu ajabu, mambo yake ya utata alikuwa akitokea sana mundani.
Hapana mama. Hapana. Mkama! Binti, naomba unieleze ukweli, mdogo wangu yuko wapi?
Kaka, mimi sifahamu chochote na wala hakuniaga alipokwenda.
Kumbuka, jinsi unavyonibabaisha babaisha, ni bora ungesema ukweli. Nitakutafuna tafuna mimi hapa.
Kaka, mimi sifahamu chochote.
Mkama!
Mwanangu, naomba uache, haya ni majaribu tu. Achana naye.
Muone mbwa mkubwa huyo.
Ona, kuhusu mpango wetu wa kazi unaendelea vizuri sana. Na kuhusu mdogo wako, achana naye, yeye mwanaume atarudi.
Zungumzia jambo jingine juu ya mdogo wangu, utamtafuta mwenyewe. Wewe mpumbavu nini?
Mwanya, wewe endelea kutumia. Wewe bado upo nami.
Oya, hebu zungumzeni mambo mengine. Zipo dili nyingi za kufanya.
Binti, nakukubali sana. Angalia dili za kufanya. Tuna mambo mengi ya kuendelea nayo. Sio kudiscuss mambo yasiyokuwa na msingi sometimes.
Karibuni sana.
Asante, asante.
Karibuni sana.
Asante sana mama yake sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, habari za uzima?
Namshukuru Mungu. Naomba unisamehe kwa kuchelewa. Sikutarajia nitachelewa, lakini nimepita kwa mama Esther, alikuwa anaumwa mwanaye.
Ah, kwa yule mama.
Unisamehe sana.
Haina shida.
Nimejisikia vizuri kukuona tena.
Haina shida.
Ubarikiwe sana.
Amina. Amina, karibuni sana.
Asante sana.
Piteni ndani watumishi wa Mungu.
Oh, asante.
Amen.
Karibuni sana.
Amen.
Karibu. Karibuni sana.
Amen.
Huyu ndo kijana wangu ambao ni kakake na Nakshi, na hawa ni marafiki zake wamekuja kumtembelea.
Amen.
Karibuni sana.
Brother Ansam, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe brother.
Majadiliano yamekuwa mengi. Okay, hebu endeleeni kama pale.
Hebu cheki dini za mama.
Bwana Yesu asifiwe. Brother, I need your ending.
Oh yes we. Touch. Ndio mama, ndio mwanao ambao ulioniambia kakake nani?
Na huyu ndo kaka Nakshi.
Ndio kakake Nakshi.
Okay, tuendeleeni bwana. Tuliishia wapi?
Okay. Ule mchongo ambao uliosema kuhusiana uliotoka nje vipi? Endeleaje?
Sasa yule mama wa Uganda ana mikakati yake.
Sasa basi inabidi tuingilie kati kwa sababu hali imeshaharibika. Inabidi tumombe Mungu.
Takuge mpango wetu wa kazi.
Naomba kijana brother please come on. Naomba mnisikilize, mfumbe macho ili tuombe Mungu.
Tunaomba mheshimu Mungu.
Haleluya.
Tunaomba mheshimu Mungu.
Kwa sababu katika mambo yote kila kitu kina wakati wake. You can respect it. Tunaenda kumwomba Mungu ili Mungu aingilie kati.
Amina.
Haleluya.
Haya, tunaenda kuomba. Baba, katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu, tazama Mungu, tunalitia jina lako mahali hapa Mungu.
Jina lenye nguvu, jina linalokoa, jina lipitalo majina yote.
Tunaomba Bwana ukapata kushuka mahali hapa Bwana.
Hakuna jina tulilopewa katika mbingu na dunia, ni jina la Yesu.
Tazama Mungu, tunalitia jina kwa kila mmoja aliyoko mahali hapa Bwana.
Sasa basi, tunapoingiliwa na roho ambazo isizokiliwa kinyume, tunayo mamlaka katika jina la Yesu na kuharibu na kubomoa katika jina la Yesu.
Asante kwa sababu Mungu utaenda kutenda muujiza kwa kila mmoja aliyoko mahali hapa Bwana. Tazama Mungu, tunalitisha jina lako mahali hapa Mungu. Ukashuke na kutawala ndani ya nyumba hii.
Kristo Yesu, tawala katika nyumba hii.
Tazama Mungu, tunasema asante kwa sababu utakuwa mahali hapa.
Tunaenda kuvunja na kubomoa kila roho zote iliyoingilia katika nyumba ya mtumishi wako.
Mungu, tunaliomba katika jina lako Mungu. Ukakae mahali hapa kwa kila mmoja wako Mungu.
Baba, katika jina la Yesu, we pray, we believe you are Jesus.
Tawala ndani ya nyumba hii Mfalme. Baba, tunasema asante kwa sababu
We will not blow, we will not support.
Baba, ukabariki kila mmoja ukapata kutawala ndani ya kila mmoja Mfalme.
Fire, we command in the name of Jesus.
Baba, asante kwa sababu Mungu utaenda kutawala ndani yetu.
Baba, katika jina la Yesu, Mungu mwenye enzi, asante kwa kuwa na kubadilisha katika jina la Yesu.
Baba Mungu, katende muujiza mahali hapa Bwana. Asante katika jina lako Mungu.
Kuna hali mbaya nimeona inamfuatilia ule binti.
Sawa mtumishi wa Mungu, safari ijayo tutakuwa naye au tuendelee kuomba ili kwamba Mungu aingilie kati juu ya yule binti.
Oh, come on. Tuombe. Father, we love you, we worship, we pray, we believe.
Asante Baba.
We will not blow than you, Jesus.
Mungu, tunalitia
Baba, katika jina la Yesu, jina la pekee, jina tunalotembea kifua mbele.
ukashuke na kutawala ndani ya Mungu, ukatawale ndani ya yule binti, ukavunje na kuharibu nguvu zote za mitume.
Baba, tunaenda kuharibu na kuharibu na kubomoa katika roho zote kwa yule binti, ukalete mabadiliko ndani ya moyo wake, ni katika jina la Yesu.
Tazama Mungu, tunalitia jina lako.